Uhali gani mwana Simulizi Club? Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi ya Tuachieni Afrika Yetu. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Jiriwa. Anapatikana kupitia namba za simu 0769 80 52 51. Simulizi Club tunapatikana WhatsApp kupitia namba za simu 0743 21 75 23. Mimi ni Fadhili Kirundwa. Sasa tuweze kuendelea. Tutakuwa kama nchi au kama kikosi maalum, hatuna namna ya kumsaidia. Nchi yote kati ya mlizotoka itajiweka mbali na kujilinda. Kwa nini itajiweka mbali? Kwa sababu endapo itajitokeza kujihusisha na wewe, itakuwa imejiweka kwenye hatua mbaya mno. Nchi itakayokwenda kutendewa msaada yenyewe haitaamini kama mlikuwa na nia njema, kwa kuwa mmeingia nchini mwao kimya kimya. Hakuna nchi itakayopenda kufanyia ujasusi, na wala hakuna nchi ambayo duniani kote inapenda kufanyia ujasusi. Mbali na hivyo, lakini wale mlivyokuwa mnawalenga watapata njia ya kuwachafua. Watengeneze propaganda chafu au pengine zinaweza kuibulia vita ambayo itasababisha madhara makubwa, huku wao wakiendelea kunufaika na vita hivyo. Mzee huyu aliweka utulivu akiwatazama vijana hao. Aliwaona wote wakiwa katika utulivu, lakini sura zao zilishakuwa na wasiwasi kuhusiana na mishe hiyo waliotakiwa kwenda kuifanya. Naona mmepata wasiwasi. Je, kuna mwenye swali lolote kuhusiana na hii mission iliyoko mbele yenu? Aliuliza mzee huyo aliyenyamaza hivyo punde. Walitazamana vijana wale, kisha yule msichana akasimama. Kwanza alihema kwa nguvu katika namna ya kutafuta utulivu kabla ya kuzungumza. Tunakwenda kuchimba sisi wenyewe ili kuwajua hawa wachochezi wa huu mzozo huko DR Congo? Hussein Babu alijibu baada ya huyu binti kukaa, akasema, hapana, kuna mahali tunalenga mwende kwanza ili kufukua mzizi uliowashinda wengi kwa miaka takriban 20 iliyokwisha kupita. Kabla kikao hiki kukaa hapa cha kujadili mzozo huu hatari wa huko nchini Kongo, tuliwatuma majasusi wetu huko kama ambavyo tunawatuma nyinyi. Majasusi hao walikwenda kufanya ujasusi wa ndani kabisa na ukiwa na lengo la kwenda kuchunguza chanzo cha kushindwa kuwafurusha waasi hao wa M23 ambao kwa sasa ndio wanaonekana ni kikwazo kikubwa. Licha ya hivyo pia tulitaka tujue sababu zilizosababisha kuibuka kwa haya makundi ya waasi kila baada ya muda fulani, na kwa nini likionekana kundi moja kuzidiwa nguvu hata kufurushwa kabisa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na majeshi mengine yatoayo msaada, laibuka kundi lingine na kuanza upya kwa kasi ambayo mizozo na mauaji hayakosi kikomo. Nasema hili nikiwa na maana kubwa sana. Hadi kufikia leo ambapo Banyamulenge la M23 linaonekana moto, kuna makundi zaidi ya 100 yaliyokwisha kuwahi kuibuka na kuwa tishio kabisa. Na mengi ya makundi hayo yakiibuka katika eneo la mashariki ya DR Congo. Miongoni mwa makundi hayo ni kundi la Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, FDLR, kundi lililoshukiwa kuhusika na mauaji ya kimbari nchini Rwanda mwaka 1994 kabla ya kukimbilia kwenye msitu hiyo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna kundi lingine linalopenda kujificha kwenye msitu huu wa jimbo la Ituri. Hili ni kundi la wanamgambo la Allied Democratic Forces, ADF. Kundi hili lilitokea nchini Uganda na kwenda kujificha kwenye msitu huo, ambapo kuna kundi lingine pia linaitwa RED Tabara, hili likijichimbia kwenye milima ya Kivu Kusini mashariki mwa DR Congo. Na pia kuna kundi hili la wanamgambo wa DRC Congo Economic Development Cooperative, CODECO. Hili nalo ni mojawapo ya makundi hatari zaidi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kundi ambalo chimbuko lake ni kwenye kabila la Lendu. Hussein Babu alikatoa hapa huku akiuma meno yake na kusababisha vistari vidogo vitatu kutokea juu kidogo ya mashavu yake, huku akiwa anaonekana ana jambo fulani anataka kuliongea ambalo alikuwa analifikiria kwa ukubwa sana. Bado vijana wale waliendelea kuweka umakini kwenye kusikiliza. Babu akaendelea.
Baada ya kugundua kuwa ipo sababu kubwa inayopelekea haya makundi ya waasi kutofikia mwisho, ndipo tukaona tufanye amuzi hili ambalo ni sahihi. Hatukuona vijana wengine ambao wangeweza kuifanya kazi hii yenye kuhitaji umakini mkubwa sana kutokana na hatari wake isipokuwa nyinyi. Wale majasusi wa mwanzo waliweza kufanya kazi yao kikamilifu. Walituletea majina mengi ya watu waliohusika na baradhuli huu, wakifanya vibaraka na wazungu kutoka magharibi na mataifa mengine yasiyo na nia thabiti na Afrika yetu. Ingawa tunaamini kabisa kuwa ni sisi na si rahisi kulizima jambo hili mithili ya mshumaa, lakini lazima tuoneshe kuwa sasa tumechoshwa na baradhuli wao. Tunataka kuona Afrika ikisimama yenyewe, hivyo ni lazima tufagie kwenye ulaji wao. Sehemu ya kuanzia ni kwa bwana mmoja anayefahamika kwa jina la Freddy Jidofo. Huyu ni jasusi aliyejichimbia kwa muda mrefu huko DR Congo. Amekuwa akifanya kazi kwa siri muda mrefu kuhakikisha kwamba mabwana zake walomtuma wanapata kila wanachokitaka kila wanapohitaji. Kwa miaka mingi Jidofo amekuwa ni daraja kubwa la kupitisha silaha haramu kwa matumizi ya kumwaga damu za ndugu zetu wengi hapa Afrika. Ingawa tunajua anaye mkuu wake ndani ya DR Congo, lakini inatosha kuanza na yeye na kupata mlolongo sahihi. Nendeni mkamtafute huyo, naamini kupitia yeye mtafikia mzizi mkubwa unazalisha sumu hatari inaendelea kuwamaliza ndugu zetu. Alishusha pumzi Hussein Babu baada ya kuweka nukta. Macho yake yalikuwa mbele yakiwatazama vijana hao. Alipoona amekata kiu ya kila mmoja baada ya kulijibu swali la mmoja wao, akaondosha balaghamu mkononi mwake na kumalizia kabisa mjadala wake. Nyote ifikapo Ijumaa, na Ijumaa hii ni Ijumaa juma lijalo, lazima muwe mmefika katika mji wa Butengele uliopo kusini mashariki mwa DRC. Hapo mtapokelewa na mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Yasini Osinga. Hapo ndipo mtakapoanza misheni yenu, kwani kila mmoja na kila mnachohitaji kwa ajili ya misheni hii kitakuwa kwake. Kikosi chenu kitaongozwa na Kanali Joel Obuya au Kamanda George Odongo kama jina lake la kughushi linalotambulika aka Chita. Hussein Babu akaweka tuo, akawatazama wenzake kama walikuwa na nyongeza, na kulipoonekana hakuna nyongeza, Hussein Babu alihitimisha kikao kile akisema, niwatakie maandalizi mema ya safari yenu na kila laheri kwenye misheni yenu hii ngumu kuwahi kuwatokea ndugu zangu tangu mwe majasusi wa kuaminiwa. Wale wazee walinyanyuka baada ya kila mmoja kukusanya kila kilichokuwa chake, wakatoka ndani ya ule ukumbi namba 6 wa hoteli hiyo ya kifahari ya Hemingway, Nairobi. Baada ya viongozi hao kutoka, walitazamana kwa kitambo kifupi cha muda, halafu bila kusemezana, Roy alinyanyuka akatoka. Nyuma yake akafuatiwa na mwanadada SK Silent Killer, kisha akamalizia Chita, kiongozi wa kundi hili. Giza tayari lilikuwa limeshaingia, yakiwa yametimu majira ya saa 3:35 usiku. Roy akiwa kwenye chumba chake cha hoteli aliyobadili hoteli ya Mvuli Suites, ni muda mfupi alitoka maliwatoni kuoga ili aweze kutoka akauchangamsha mwili kwa vinywaji na burudani za hapa na pale. Akiwa ameshavaa shati lake jeusi na suruali ya jinsi ya rangi nyeusi pia. Chini alivaa raba nyepesi nyekundu akiwa tayari kabisa kutoka ndani humo. Simu yake iliita. Alipojiridhisha na anayempigia akaipokea. Upo hoteli gani kwa sasa? Au ni ile ile Emara Hotel Ole Sereni? Sauti ya chifu wake ilimuuliza. Nipo Mvuli Suites Hotel, Roy alijibu. Njoo hadi ofisi zilipo za mabasi ya Ena. Unaweza kutumia muda gani hadi kufika? Dakika 16 chief. Kwani unakata tiketi za kwenda wapi? Kuna mwanamke yuko hapa. Nimeona nikuunganishe naye, ni mrembo sana. Alitania Hussein Babu akakata simu. Roy aliishia kutabasamu tu, maana alijua mkuu wake anavyomjua kwenye masuala mazima ya wanawake. Baada ya kuisha kuivaa saa yake vyema, alivuta kofia yake kapero na kuiweka kichwani. Kabla ya kutoka, alijitazama kwenye kioo na kujidhihirisha kuwa muonekano wake ulikuwa ni mzuri kwa siku hii ya leo. Alitembea taratibu pembezoni mwa barabara ya kipande.
Hakuwa na wasiwasi, macho yake yalikuwa mbele huku akiwa makini na magari yalikuwa yakimpita kwa kasi. Muda mfupi akawa amefika mahala ambapo alitakiwa kufika. Akiwa kwenye harakati za kutaka kujua mkuu wake alipo, simu yake iliita. Alipokea. Hatua 15 kutoka ulipo, pembezoni mwa barabara ya Haile Selassie Ave, upande wako wa kushoto umeiona gari nyekundu? Iliuliza sauti ya Chief Babu. Yeah, nimeiona, alijibu Roy. Alitia simu yake mfukoni na kuifuata hiyo gari. Alijifungulia mlango akajiketisha pembeni ya mzee huyo alikuwa ameegamia usukani wa gari. Majira kama haya Nairobi inakuwa na baridi kali sana mkuu. Kwa nini usingetulia tu hotelini kwako? Au kuna jambo la lazima? Alisaili Roy huku akimtazama Babu usoni. Baridi ya Nairobi ni nyepesi sana tofauti na hii iliyopo ndani ya nafsi yangu, alisema Chief Babu huku akiwasha gari yake. Roy hakuwa na usemi tena baada ya kauli hiyo. Alijua nini mkuu wake anamaanisha. Aliingiza gari juu ya barabara ya Haile Selassie Avenue taratibu, hakuwa na papara kwenye uendeshaji, macho yake akiwa mbele. Ungependa tuende klabu ipi tukaoshe macho? Au tuende LA Club? Aliuliza Chief Babu. Roy alimtazama usoni kabla ya kuelekeza macho yake mbele akisema, huwa sivutiwi sana na mazingira ya ukumbi wa burudani wa LA. Mimi nadhani Club Signature tafaa zaidi. Tatizo lako Roy, unapenda kelele sana. Napenda sehemu tulivu. Kuna jambo nataka tuzungumze linahitaji utulivu sana. Si mbaya kama mazingira ya LA hayakufurahishi wala. Okay, wacha tuende club ya Femland, ni pazuri kwa utulivu. Roy akauliza ipo wapi? Babu akamwambia iko pembezoni mwa barabara ya Moi na Maragua LN. Roy akamwambia utakavyo mkuu. Gari ilibadilishwa mwelekeo na kuendeshwa kwa kasi. Dakika 7 tu zilitosha kuwafikisha nje ukumbi huo. Walitafuta sehemu nzuri ya kuweza kuegesha gari yao, ndipo waliingia ndani ya ukumbi huo wa burudani. Sauti kubwa ya mziki iliwalaki. Watu wengi walionekana kupandwa wazimu wa kucheza mziki. Taratibu walipita katikati wakitafuta sehemu tulivu. Walifanikiwa kupita ile sehemu yenye fujo na kutokea sehemu iliyopoa. Huko waliona watu wachache wakiwa wamekaa wakipata vinywaji na wengine wakizungumza. Walitafakari sehemu yenye mwanga hafifu wakaketi. Baada ya muda, mhudumu alipita akisikiliza shida za wateja, nao wakawa ni miongoni mwa wateja ambao waliagiza vinywaji. Umeonaje ukumbi huu wa burudani kijana? Hussein Babu alimuuliza kijana wake baada ya kupokea kinywaji. Si pabaya sana wala si pazuri sana kwa upande wangu, ila kwa sababu wewe umechagua basi nadhani pata tufaa kwa kilichotuleta, alisema Roy akipiga pafu moja kinywaji. Hussein Babu akazungusha macho yake kwa chati akatazama kila kona ukumbi ule. Kwa utazamaji ule aliweza kuona pea za watu wa jinsia tofauti wakiwa wamekaa sehemu zenye mwanga hafifu, huku wengine wakiwa wamejazana kwenye kuta za kwenda msalani wakishikana shikana. Lini umepanga kuondoka hapa jijini? Lilikuwa ni swali kutoka kwa Babu kwenda kwa kijana wake. Alivuta pakiti ya sigara toka kwenye mfuko wake wa shati, alichomoa sigara moja kwa msaada wa kiberiti chake cha gesi akajiwashia. Nitaondoka Alhamisi hadi Burundi, Ijumaa mapema nitaingia ndani ya mji wa Butengele huko DRC. Unamaanisha utalala Burundi? Ndio mkuu. Kwa nini unataka kufikia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Ijumaa wakati inatakiwa hadi Ijumaa inavyofika nyie tayari mmeshaingia Butengele? Hussein Babu alitazama moshi wa sigara unavyopepea baada ya kutoka kinywani mwake. Swali lake lilitoka kinywani. Ni swali ambalo lilimfanya Roy kutafakari kidogo kabla ya kujibu. Nataka niwe wa mwisho kuingia nyumbani kwa mwenyeji wetu. Jibu hili lilimfanya Babu kumtazama usoni. Kwa nini? Alihoji. Roy akamjibu akamwambia, sina sababu za msingi sana ila napenda tu nitanguliwe. Alijikohoza kidogo kisha mfululizo akaendelea na kinywaji chake baada ya kujibu hivyo. Kitambo kifupi cha ukimya kiliwapitia, wakaendelea kunywa vinywaji kwa kupishana. Babu alikuwa mtu wa kwanza kukivunja kimya kile. Roy, nategemea Na ninajua unafahamu kwamba nategemea majibu mazuri kutoka kwako kuliko mtu mwingine yote yule. Roy akamwambia, najua mkuu. Usimwamini mtu, imani yako inaweza kukufanya ukaingia katika matatizo na kutufanya tuhahe. Mthamini aliye na dhamira sawa na wewe na usimlazie damu yoyote anayekwenda kinyume na wewe. Mission unayokwenda kuifanya sasa ni hatari zaidi kuliko hata mission yote ile uliwahi kuifanya. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unakwenda kufanya kazi na watu ambao huzijui tabia zao. Hujui mbaya ni upi, hujui mwema ni upi. Hata hivyo nyinyi kwa nyinyi mnaweza kuzalishana hatari kuliko hata maadui zenu. Babu alivuta pafu kubwa ya sigara, akamezea na pombe kisha akatulia. Roy alitikisa kichwa kwa afiki kuwa ameelewa vyema kabisa. Moyo wake ulikuwa ukimwenda mbio akifikiria safari DRC. Hakuwahi kufikiria kama angeweza kufikia siku ya kwenda kufanya ujasusi nchini Kongo. Hiyo kwake ilikuwa ni misheni ngumu mno kuliko hata anavyosema mkuu wake. Alijiona wazi kabisa akipeleka roho yake katika watu ambao walikuwa wanaenda kumweka sehemu ngumu sana. Alijua anaenda kwa watu ambao wanapenda kumwaga damu za watu bila huruma. Ile ilikuwa ni kazi ya kwenda kuharibu biashara za watu ambao katika hilo kuna wengi anakwenda kuharibia maisha, na mbaya zaidi ni vigumu kumjua ni yupi muhusika na yupi si muhusika. Hofu ilikuwa imemvaa kweli kweli, na ili kuitoa akajikuta akinywa pombe yake mfululizo na kisha kuitoa chupa mezani ikiwa tupu. Alimtazama mkuu wake kwa jicho jekundu sana. Roy, mission hii ni ya roho mkononi, aidha ufe ama uwe. Yeyote aliye adui yako lazima msamehe kwa kumtwanga risasi ya kichwa ili usiweze kumkosea au asiweze kukosea tena. Babu akaweka tulivu na kuendelea. Siku zote adui anaposhika silaha anawaza kukuua au kukupa kilema cha maisha kitakachokufanya ushindwe kumfuatilia tena. Sasa kumbuka kuwa maadui zako wote wa DRC wameshika silaha na hawawazi kukuacha hai kwa kuwa utakuwa umeshaonesha nia mbaya. Njia unatakiwa kuipitia ni moja tu, na ukiipita hiyo, ninayo matumaini ya kukuona tena kijana wangu. Waue wao kabla hawajakuwa, hii ndiyo itakuwa salama yako. Kisha kusema hayo, babu alipiga pafu la sigara, akatupa kishungi, akachukua glasi ya pombe, akamalizia kumeza, akarudisha glasi mezani. Nitalifuata kila neno ulilonielekeza mkuu, na kuhakikishia kuwa nitarudi nikiwa hai na nitakuwa nimetekeleza kile ambacho umenitoa, alijibu Roy. Hussein Babu alinyanyua saa yake kisha akasimama. Ina maana anaishia kunywa hizi chupa mbili tu? Aliuliza Roy akiwa ameendelea kukaa kibwege pale kitini. Hussein Babu hakumjibu. Alirusha hatua zake akimwacha pale mezani. Mkuu, kwa hiyo unaniacha hapa? Babu aligeuka na kumtazama kwa hasira sana. Roy hakusubiri neno hata moja kutoka kwenye kinywa cha mzee huyo. Alianza kugeuka kuwa mbogo. Alisimama na kumfuata. Anazijua tabia zake eti. Baada ya hapo waliingia katika gari. Gari hiyo ilisimama katika hoteli ya Mvuli Suites. Toka walipotoka kwenye ukumbi wa Femland hawakuwa wamezungumza chochote hadi wanapiga break nje ya jengo hilo. Nikutakia usiku mwema chief, alisema Roy huku akiwa anafungua mlango wa gari lake kutoka nje ya gari, lakini Babu alimzuia. Kuna ndege ya kiongozi wetu mkubwa wa Tanzania inakwenda Burundi siku ya Jumatano kutokea jijini Arusha. Nataka uondoke na ndege hiyo. Roy aliwacha mlango na kukaa vizuri, ili ashiria kuwa safari yake imegeuka ghafla na hakukuwa na mjadala tena. Kwa nini mkuu? Aliuliza na kujipa uhakika. Kwa sababu unataka uwe tofauti na wengine. Taifa letu huwa halipewi kipaumbele kwenye anga la ujasusi kwa sababu ya utendaji wetu. Pamoja na hayo, lakini majasusi wetu wamekuwa wakihofiwa sana. Hivi ndivyo nataka iwe. Roy akauliza, baada ya kufika Burundi inakuwaje? Babu akamwambia unatakiwa uingie nchini DRC siku hiyo hiyo, lakini sio mjini Butengele. Roy akauliza, wapi?
Babu akamwambia, utakwenda hadi Mwenga, hapo utakutana na mzee anayefahamika kwa jina la Morris Bongora. Huyu atakupa vitu vyote muhimu vya awali unavyotakiwa kuwa navyo. Akauliza, nitamjuaje huyu mzee? Babu akamwambia, safari yako imesharatibiwa kuanzia siku unaondoka jijini Arusha hadi utakapoingia DRC. Alihitimisha Hussein Babu. Akafungua mlango na kuteremka. Babu aliondosha gari akapotelea barabarani. Tujiandae kwa kuona safari nzima ya Kamanda Rajabu Omairi Saka, Silent Killer Major, Kanali George Odongo na mtu aitwaye Yasin Usinga, lakini pia Mzee Bongora kutokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuone jinsi gani wataweza kutengeneza na kukamilisha mfumo wao mzima kufanya operesheni hii, operesheni ngumu zaidi kuwahi kufanywa na watu hawa. Usikose sehemu inayofuata.